Yaani nililia,
Siwezi mimi, nishike mkono Baba, nishike mkono nisizame Baba, maana jambo hili ni gumu kwangu. Maswali haya ni mazito, mtihani huu siwezi kujibu.
Ili historia ya mwanadamu iandikwe, ni lazima visa mikasa itokee kwenye maisha yake. Simulizi yetu inaanzia mahali ambapo mama mmoja ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye alifikia hatua ya kumhamasisha mume wake awe mke mwingine atakayemridhisha kimapenzi mara baada ya kushambuliwa na gonjwa la ajabu. Mwandaji ni Isaac Boniface, nami msimulizi wako pia.
yaani tumbo lilikoroga, lilikoroga, liliunguruma, alafu likakata kwenye kitovu, alafu vitu vikamwagika fa.
Mfuatiliaji wa simulizi hii, na safari yetu inaanzia hapa, mahali ambapo mama huyo alipopatia ugonjwa huo wa ajabu na safari yake mpaka hapa alipo hivi sasa.
Kwa jina naitwa Dada Esther, ni mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Kyela Mbeya. Nina ushuhuda mkubwa sana kuhusu maisha yangu, jinsi Mwenyezi Mungu alivyonitendea. Mwaka 2012 mwezi wa 7 kwenda wa 8 nilipata na tatizo moja kiafya. Nikawa nasumbuliwa na sehemu za siri kutoka uchafu. Na kipindi hicho nakumbuka mume wangu alikuwa ameenda Lebanoni, amerudi, na tulikuwa tumeonana, sikuliona hilo tatizo. Baada ya kurudi Lebanoni, mimi nyuma ndo nikaanza kujisikia hizo dalili. Nilifikiria vitu vingi, lakini nikaacha kama ilivyokuwa. Nikahangaika katika hospitali za zahanati ndogo. Nilianzia na Makuburi, katibiwa. Makuburi wakiwa wanasema hatuoni tatizo, lakini wakinipa dawa nilikuwa napoza kama wiki moja, wiki mbili, hali inarudi tena. Nikatoka hapo nikaenda hospitali fulani inaitwa ya Masista pale Edward, karibu na Full Gospel ya Kakobe. Nikatibiwa pale. Kuna sister mmoja alikuwa anaitwa Esther, sidhani kama yupo au la. Alikuwa anaitwa Esther, akasema Esther, nitakushughulikia kama ambavyo Mungu atanionyesha. Kwa hiyo akahangaika na mimi, nikahudhuria sana kliniki pale bila mafanikio. Baada ya kurudi mume wangu, kwanza nilikuwa nawasiliana naye, akawa anasema mbona mimi hilo tatizo kwangu hamna. Baada ya kurudi 2013 mwezi wa pili, akaniambia twende hospitali kubwa, tukaanza na Tumaini. Kaenda Tumaini tukatibiwa. Nakumbuka Tumaini kulikuwa na dokta mmoja alikuwa anaitwa Kitange. Yule dokta akasema kwamba inaonyesha unatumia sana maji ya visima, alafu pengine unavyojisafisha mwili wako, basi kwa wanawake huwa tunapenda kama kujisafisha unatoa na uchafu sehemu hizo muhimu. Sasa aliponiambia hivyo, akaniambia hebu jaribu kuacha kwanza, wala sabuni usitumie, tuone. Tukaenda, nikafuata ushauri wake bila mafanikio. Mwenzangu naye akiulizwa, akipimwa hana tatizo. Sasa mimi ndani ya kichwa changu nilikuwa najiuliza kabisa, ni nini hiki na kwa nini kimekuwa kwangu tu? Kwa kweli nilikuwa sina amani. Nilikuwa hata nikitembea mahali pa masaa kuanzia 4 lazima niwe na nguo nyingine ya ndani kwenye pochi yangu. Kwa hiyo hata kama mwizi ataiba, ataiba vitambulisho na hiyo underwear. Basi ilikuwa nikifika tu masaa 4 3 lazima nibadilishe nguo. Nikagundua kwamba najitesa. Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa navaa pedi. Sasa ikafikia hatua yule Dokta Kitange akanibadilisha. Akasema niende TMJ. Kuna dokta fulani alikuwa anaitwa Saidi. Kaenda kule TMJ kwa ajili ya matibabu. TMJ nako akahangaika na mimi, akanirudisha tena kwa Kitange. Mwaka 2017 Kitange akasema ngoja tucheki kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kinahusiana na kansa. Wakati huo pia nilikuwa nahangaikia kutafuta uzazi, lakini akachukua zile sample Akaniambia baada ya wiki 2 niende. Baada ya wiki 2 nikaenda, wakaniambia hakuna tatizo. Kwa kweli wakati anaichukua ile sample kwenye mwili wangu, mimi mwenyewe nilishtuka. Kwa sababu mwili wangu niliona sasa mimi nishaoza. Ilikuwa inatoka mabonge mithili ya mtindi wenye rangi ya cream. Hayanuki wala siwashwi. Sasa baada ya hapo, baada ya kunichukua na kuniambia sio kansa, nilijiuliza sana. Hiki